Habari yako?
Nikusaidie nini?
Naomba nielekeze bombani, na shida na maji.
Huyu walimu wewe na wewe. Wewe unajua wewe data. Yaani wewe leo hupajui panapopatikana maji, si ndio?
Samahani kaka. Naomba nielekeze, nahitaji maji.
Afu kwanza walimu wanachukuliaje mimi? Yaani unachukuliaje yani? Yaani unaonaje yani? Yaani baada ya kuona mimi sifiki kwenu kufuatilia basi uko na yaani haitoshi sasa uje sasa kunifuata hapa nyumbani kunitambia yani, si ndio?
Samahani kaka. Naomba nielekeze.
Yaani leo umekuwa upajui sehemu unapatikana maji yani. Wewe umekuwa mgeni hapa. Au kwa sababu kibasha chako iko humo ndani umeenda kuchotea maji ndio kuja kunitambia hapa eh? Yaani hapo wewe unajisumbua. Yaani hapo unatonga maji. Watafanya kwambia nisikurudi, nisiumii. Yaani ufanye vyovyote unavyoweza wewe hata mkioga hapo nje mkitambiana. Wewe hapo takana unafanya kila kitu. Mimi sisi mki, haunibabaishi, hunitishi kwa lolote. Kwa taifa yako sasa. Kama unaona nikomoa. Kwanza wewe hujionea hata huruma. Kwanza wewe kwanza kiki kizee kikubwa tunaenda kutembea ni baba hata hebu uone. Fua vitu na maji yanapatikana wapi? Tunatambia mwenyewe.
Kwani kakaangu, masuala ya bahasha yangu umefuata nini? Mimi mbona sizungumzii masuala haya? Mimi nahitaji unielekeze bombani.
Hapo nyuma nenda. Saibu hata akina kiona. Kidogo kidogo kiatembea na mibabu. Alafu sio mkavu. Saibu akaoni. Kaona. Kama kimekauka tu akana mwili.
Ahadi ya jini, ahadi ya jini, ahadi ya jini, ahadi ya jini. Katika ulimwengu wameitawala dunia, wanatamani wangekuwa binadamu. Halima, Halima, haba duni nguvu hana, amekosa kila kitu, maguru amemkata. Mapenzi jamaa, Samia na Samira, majini kutoka baharini, wanamgombania maguru.
Wewe kamanda. Wewe. Wewe milango baya mfunge mnaegesha tu.
Halima
Wewe vipi?
Ah. Wewe shemeji, unaona kuna wezi siku hizi vibaka kibao egesha egesha milango.
Alokuambia hatujafunga sisi wewe nani? Wewe unakuja unagonga mlango mpaka unafungua kwa maana yake nini?
Sasa mimi spa mabula. Nguvu ya kutosha. Huyu yuko wapi kontra?
Hayupo.
Kaenda wapi?
Katoka.
Ah. Ameenda wapi sasa?
Kwa hiyo nimuulize mimi kaenda wapi? Katoka.
Ah. Sema safi poa.
Kilichokuleta kitu gani?
Wewe kumbe na wewe unapenda umbea. Nilikuwa nakupimia tu unapenda upende. Kumbe wewe mbea mbea.
Alokuambia mimi mbea nani? Na sipendi hata uombea. Ila sema tu.
Wewe mbea. Sasa mbona unanuliza kama sio mbea?
Amna shemeji yangu, mara moja mara moja tu.
Unabuku hapo?
Unaanza kunipiga vilungu tena?
Sio kama nimepotea mwanangu, yaani mitikasi hapa na pale mwanangu, mazingira yanabana sana, unajua?
Sasa madili mzee baba, hatupeani madili, unapotea peke yako mzee wangu.
Angu za kupotea kwenyewe hivyo bure bure mwanangu, ama madili yenyewe unajua asomeki sasa hivi mwanangu. Alafu pia mwanangu kitu kimoja ujue mwanangu.
Ndio.
Mwanangu tumshukuru sana Mungu. Yaani mpaka waniona hai hivi leo. Nimepitia mengi sana kipindi cha kati mwanangu.
Nini tena mzee wangu?
Oe. Hebu unamkumbuka wewe Halima?
Halima namkumbuka, sikia mwanafunzi.
Hicho hicho. Hicho hicho ndio wao ungetaka kunipeka mimi kaburini. Mwanangu siku mbili tatu hizi yule kanywa sumu unaposadikika. Yaani sasa baba yake sasa kaja wangu wangu ashika kisu mwanangu. Yaani mimi nikashakubali mwanangu, ajua hapa mimi ndo kwa heli mwanangu. Yaani kakisukuma kile kisu mzee. Oya. Na alikotokea shemeji yako sijui. Kakiziwa kile kisu. Hiyo ndio kwa pone pone yangu. Hapo kinachonishangaza sasa. Wewe dunia mwanangu ina mengi. Yaani eti leo tunavyoongea mimi na wewe naishi na Halima. Yeye anakaa nyumbani kwetu, yaani kaja leo.
Je.
Sina.
Sawa, najua una hela ila ngoja nikwambie. Unajua natoka zangu hivi na pita zangu pale nakuta watu. Nasogea pale naangalia hivi. She's dead. Amerudisha namba bwana.
Nani karudisha namba?
Tatu amekufa.
Tatu kafa?
Oh. Yaani imeniuma, nifika pale nimemwangalia hivi. Imeniuma. Yaani unaambiwa nimesikitika, nimemuona hivi. Yaani nimeweka numa kwa macho nikasema usi Tatu.
Kwa hiyo hapa ni nyumbani kwa Tatu. Hapa ndio anakaa Tatu. Umeleta taarifa hapa kwa Tatu na kuuliza kama sio mbea?
Ndio maana nilikwambia mimi mpanda mwanangu Sayumwe, shobo zako tu zimekufanya nikakwambia hapa. Lakini hapa si kwa warake.
Alokuambia hapa kwa warake nani? Hapa ni kwa mume wangu mimi, sio kwa warake huyo Tatu. Hebu toka hapa muone sura yake.
Sio la kimefanyika ongea. Mimi ndio maana nilikuwa sitaki. Ila nimejikuta nimeropoka tu shobo. Na wewe shobo zako.
Mimi ni la shobo.
Una shobo sana shemeji wewe. Sema fresh mimi nenda zangu kumtafuta Sayumu.
Muone. Umbea tu ukuja ndio maana unalewa ovyo ovyo.
Kulewa starehe afu bia tamu.
Alokuwa danganya wewe kwamba bia tamu nani?
Asikwambie mtu tu bia tamu. Bia tamu. Wewe unataka nicheze guest?
Hebu ngoja kwanza. Kwa hiyo unataka kuniambia ni mazingira yote yaliyotokea umeamua kuvuta kabisa?
Yaani si bora ningevuta mwanangu. Yule demu kaja na bahasha. Umeona? Ana bahasha yake ama sasa anakaa nyumbani kwetu mama kuja kupanga leo hii ninavyoongea na wewe. Alafu kinachonishangaza sasa. Zee. Haijwe na Halima. Aitwa Sauda.
Sasa wewe kinachokuchanganya hapo ni kipi? Kwani si umeshaachana naye au?
Yanachanganya mengi babu. Kwa sababu kwanza, sawa? Anapodai hanikumbuki. Sio anadai anajifanyisha yule, mimi naamini hanikumbuki. Hajawahi kuniona sehemu yote. Na yeye anaitwa Sauda. Sasa yote tisa, la kumi ambayo ni kubwa zaidi ni bahasha yake. Yaani changanya kinoma.
Anakuchanganya kivipi sasa?
Wewe kaza zangu sina ile leo mwanangu.
Mwanangu kuna deki zake yule. Yaani ile nani mdomo.
Sasa hapo kuna kitu nimekumbuka hapo. Unajua usiku wa kuamkia leo kuna ndoto nimeota kwamba wewe umeoa.
Mashallah, dua lako zuri mwanangu.
Alafu kuoa kwenyewe umeoa mapacha. Umeelewa? Lakini sasa kwenye hiyo ndoa yenyewe au wanawake ulioa ni majini. Kwa hiyo hiyo siku ya ndoa mzee, yani fulu watu kufa. Watu wanauana madamu.
Hiyo ndoto mbona kama unaita nuksi mwanangu.
Kwa so nuksi nikawaza nikasema hii kwa sababu tu jamaa sijaonana naye muda mrefu. Kwa hiyo huwa labda vitu hivyo vinanijia. Lakini ndio hivyo.
Basi kwa fresh mwanangu, eh? Usiogope.
Lakini mzee wangu kuna issue moja inanichanganya sana, ila kwa sababu ushaingia mzee, tushaonana. Maisha hiyo.
Mwanangu mzee wa madili usharudi.
Tulia.
Ila fresh nini?
Ahadi ya jini.
Hey, baba we, hey, baba. Yeah. I say, odo tumeisha. Haki ya Mungu nasema tumeisha moja kwa moja. Yaani hapo tunapoelekea na sisi ni wafu wanaokuja.
Kwa sababu ya haraka yako kafa.
Wewe umejuaje? Eh?
Yaani hapa duniani watakunyima vyote lakini sio maneno.
Hivi unajua kweli Odo, mimi nimeshuhudia kabisa Tatu amekufa. Kwa macho yangu kabisa nimemwona Tatu akiwa kwenye mtaro anatoka madamu amekufa. Yeye Mungu wangu. Na nikwambie kabisa hapa sasa tupo kwenye vita. Odo, haki ya Mungu tupo kwenye vita. La sivyo tutakuja kupoteza maisha. Haki ya Mungu tutakuja kupoteza maisha.
Hivi wewe mume wangu mzima kweli? Yaani unatoka huko unakuja kumlilia wara kweli? Tena kwa mke wako? Yaani huyo Tatu kakutana na kiboko yake. Yaani mimi aliniona mjinga, mpole, mstaarabu, akaamua kumchukua mume wangu, kampindua pindua anavyotaka. Mpaka siku nyingine ulikuwa uji kulala nyumbani. Lakini mimi nilisema asante Mungu. Ila sasa hivi kakutana na kitu kizito ambacho yani kimemfanya mpaka sasa hivi yuko kwenye mitaro huko. Yaani kagusa mwanaume wa mtu ambaye haguswi. Sasa hapo ndio mkome kutembea na mahara huko.
Mke wangu mimi akili zako wewe sijui zilidondokaga chooni. Wewe kuna muda mwingine mtu akiwa anakuambia vitu vya msingi, unahama kabisa unaenda kwenye mambo ya kipumbavu ambayo hayapo katika hiyo ulimwengu. Hivyo unajisahau kama tupo katika situation gani? Eh? Unajisahau kama sasa hivi tupo katika vita ya aina gani? Nikwambie kabisa wewe, aina hapa hakuna cha mwanaume wa mtu, wala cha mke wa mtu, wala cha babu wa mtu. Yaani hapa tunachozungumzia hapa hii ni vita ya majini. Ukawa unajua kabisa hii ni vita ya majini kwa sababu gani? Mimi jana nimeonana na Tatu. Tukawa tumekubaliana kwa sababu wewe ulikuwa unipe ushirikiano. Akaniambia atanisaidia mimi twende kwa mganga, kuna mganga wake sijui katoka wapi, sijui anamjua yeye, anamsaidia. Tukakubaliana leo asubuhi twende, alipeleke kwa mganga. Ndio leo nakuja kushangaa na mkuta kwenye mtaro amekufa. Hawa watakuwa ni majini kabisa, hawa ndio wamekuja kumuua huyu Samira huyu.
Mungu chibidu. Yaani Mungu chibidu, kumbe ndio maana asubuhi ukaniona kama kunguru, kama mbwa mmoja, ukaamka hapo ukatoka na kuita mume wangu, hujali. Hata salamu tu ukaiona nzito kuitoa mdomoni kwako. Kumbe unamwahi awara. Kumbe Mungu naye akasema subiri, nimnyooshe yule Saimu anayemdharau mke wake. Mungu hapo ndio kakunyoosha. Yaani hapo ndio anakupa fundisho moja takatifu kwamba uniheshimu mimi mke wako.
Odo, hebu usiingize masala wa hivi, mimi nakuonea huruma nakuambia kabisa. Hii tushachokoza. Unakumbuka kama tushaenda sijui kwa waganga, tukasijui akatupa masharti ya kipumbavu. Tusipokuwa makini hapa tutakuja kufa. Sikiza Odo, sikiza, tuache masuala ya wivu kabisa, tutetee maisha yetu sisi. Mimi nawazo kama kuna uwezekano kabisa Turudi kule kwa yule kale kama mganga mtoto.
We, nani aende kwa mganga? Mimi na waganga wapi na wapi? Mimi hata sijui mganga hata mmoja. Haya, ukanishirikisha na wajua waganga wapi?
Wewe si ndio ulinishauri na ukanishawishi kwa sema sijui Halima ana majini, ana matatizo, twende kwa mganga. Hapa tulipofikia ni pabaya, mke wangu, nikwambie kabisa. Hapa tuache tofauti zote, tuweke sawa hii ndoa. Tutakuja kupoteza maisha sisi, tutampoteza Halima na sio sisi, mpaka watu wetu wa karibu tutakuja kukuta tunawaua kwa kipumbavu.
We, tena ukae kimya. Mimi sijui kiganga kitoto, sijui mganga yupi. Mimi sina mganga ninayemjua hata huyu hata mmoja. Mimi maskini ya Mungu nimekaa tu hapa nyumbani nimetulia. Aka usinishirikishe tena, usinishirikishe leo. Naona kama unanitibua mimi. Habari za waganga nenda huko kwa huyo tatu wako.
Oh, wewe si ndio jamani. Unajua huyu hajui kinachokuja kutokea huyu. Hey. Ngoja nisije nikafele kipumbavu hapo. Hey, Mtesa. Vipi? Subiri kwanza. Wewe naye unaongea wewe kila saa umeelewa. Uko wapi? Sasa nisubiri hapo hapo kwako, nakuja sasa hivi sasa. Na issue ambayo unatakiwa unisaidie sasa hivi ndugu yangu, nisubiri hapo hapo. Usiondoke. Si nitakuja tuongee hapo hapo, subiri kwanza, nakuja sasa hivi.
Bana ndugu yangu, kwanza nikupe pole. Maana najua unapitia changamoto kwa kweli. Unajua nilipofika pale nikamuona wewe mtupu wako umetaroni kule umekufa. Yaani mzigo wote kichwani ukakata hivi ninavyokuambia kichwa kiko empty. Hamna kitu.
Na nyuma Mtesa, yani hapa nimechanganyikiwa. Hivi kweli mtu anaweza akafa kirahisi hivi? Yaani kumbe mtu unaweza ukakaa naye nusu saa, nusu saa ukaambiwa amekufa. Hata mimi nimeachana naye jana jana na tumeyapanga mambo yetu yote na akasema atanisaidia. Lakini naenda kumchukua, naenda kumpitia eti nakuta amekufa. Kweli? Kweli.
Hiyo ni mipango ya Mungu lakini. Kwa hiyo tumshukuru Mungu kwa kila jambo.
Hapana Mtesa. Yaani huu sio hata sio mpango wa Mungu. Huu ni mpango wa shetani. Yaani hapa shetani ndio yupo kazini kwa sababu haiwezekani Mungu apange hivi alafu shetani aingilie. Hii itakuwa ni mpango wa shetani. Na haya mambo nahisi kama kuna ushirikina ushirikina.
Wewe unajua ukiongea sana unamkufuru Mungu.
Hapana, kweli ni ushirikina kwa sababu gani? Kuna mambo yanajitokeza katika maisha yangu yameambatana na masuala ya ushirikina. Na ni kuombe tu kitu Mtesa, kama kuna uwezekano kabisa.
Ngoja kwanza. Wewe umesema masuala ya ushirikina? Wewe una uhakika gani kama ni ushirikina?
Kwa sababu gani? Ujue mdogo wangu alikuwa anasumbuliwa na masuala ya majini.
Jini? Wewe unajua jini, umewahi kuiona jini hivi? Ukiona jini utakaa?
Mtesa, mimi sijawahi kumuona jini, lakini yaani ukiangalia details kabisa zinaonyesha kabisa huu ni mpango wa jini. Kwa sababu Halima unajua alikuwa anakurufuka kurufuka ovyo ovyo. Halima alikuwa na visirani visirani. Na mbaya zaidi kuna siku aliwahi kunifanyia maajabu ajabu. Akajifanya hana kumbukumbu. Alafu sasa hivi
Kwanza ngoja, ngoja. Kwanza Halima vipi? Amebadilisha msimamo wake au amekaza pale pale? Maana siku mbili tatu nne sijamuona.
Halima abadilishe msimamo wake. Halima hata saa hizi ujue huwezi amini mimi sijui mpaka sasa hivi yuko wapi. Na najitahidi sana kumtafuta lakini nashindwa. Hapa Mtesa, kama kuna uwezekano na kuomba kufanyia mpango basi twende kwa mganga.
Awa. Mimi ndugu yangu na waganga wale.
Sio wewe. Yaani mimi unanisindikiza tu kwa sababu kuna mganga ambaye tulipelekwa mimi na mke wangu na rafiki yangu mmoja anaitwa Taulo. Sasa yule mganga kilichonishinda mimi ni kwamba alitoa masharti ya kipumbavu. Eti anasema kwamba Maguru kale ka bwana kake na Halima na Halima wafanye mapenzi, yani wafokoane. Sasa upumbavu.
Hawezi kuwa mganga. Sasa ukienda tena atasema yeye aye na Halima.
Yule ni nani? Ni nani? Ni kama mwanamke alafu kadogo dogo katoto.
Mwanamke huyo.
Kwa hiyo sasa mimi nataka niende nikamuombe kama kuna uwezekano abadilishe shati au kama inawezekana tu mimi nikubali basi wafokuane basi. Kila mtu akae tu na maisha yake.
Mimi bwana ningekusindikiza. Hiyo tatizo. Kama nilipokuambia nini tukio limenichanganya ni kiasi kwamba kichwani empty.
Hamna kitu. Sasa kama kichwani empty hapa, tupitie pale kwa Mama Halima nikaweke vyombo vyangu alafu twende kwa mganga.
Pombe.
Eh.
Hey, yaani sasa tunazungumzia swala la kwenda kwa waganga, uende kwa waganga wa kienyeji umeelewa kweli inawezekana hivyo?
Wewe hiyo kitu kimoja. Ukienda kwa mganga yani kutana na majini, yani ukiwa umekunywa pombe umevuta bangi, kaa mbali. Kwa hiyo nataka nipige vitu vyangu niwe fresh, nikifika pale hata mganga akipandisha hivi majini yake akija na check hivi kama siyaoni na yenyewe anioni.
Mtesa ujue mimi na ujue kumbe nimegundua nashoboka sana na nani na ushikaji. Wewe unaga ushikaji kabisa. Yaani mimi kunisaidia unasaminisha urafiki na pombe. Wewe.
Wewe unataka msaada
Ah, twende twende. Twende.
Pombe ipo?
Twende, mimi ndakununua mapombe tunayotaka, lakini ndo nakwambia nisindikize bwana kwa mganga kwanza. Kwa hiyo unatisha.
Kwa mganga tunaenda ila kwa Mama Halima kwanza.
Sawa, twende. Twende.
Hapo umetisha.
Ni mtu kumsaidia mtu.
Acha maneno mengi tuondoke sasa, au mpaka nigairi babu. Hiyo pombe yako yenyewe sijaitolea macho sana.
Ah, twende. Twende.
No. Twende huku kwa Mama Halima kwanza. Mama Halima. Sasa mbona unajisimamisha hapo?
Ah, mimi huko siendi bwana, siwezi kuingia kwenye mapombe saa hizi.
Wewe umesahau makubaliano yetu pale?
Ah, sikia. Shida kama ni hela shika. Usinisumbue mimi.
Ah. Wewe si wekundu wa Temira?
Inakutosha hiyo?
Wekundu.
Eh.
Ah, mwanangu umetisha.
Ah, kapige chapa.
Hizi hapa hizi.
Ah, chapa.
Akamua yote.
Wewe piga yote. Sema usilae sasa, usije ukasinzia huko ukasahau kazi ile inayotakiwa kufanya.
Hii hapa.
Yaani wewe nimekupa hela unywe pombe twende bana. Mbona unajizungusha?
Wewe yule jamaa ambaye yuko na Halima yule shemeji yako.
Shemeji yangu nani? Wewe kavu nini? Wewe nani akakwambia kama Halima kaolewa? Mbona unang'ang'ania ng'ang'ania ile swala?
Yule ana mdokoa wewe vipi? Tunamtafuta unataka kumwenda kwa mganga. Yupo ndani.
Nani kile kibonge bonge?
Sasa mwenye udevu kama Fagiola achelewa yupo ndani.
Nafanya eh. Ah, sasa Mtesa huyo achana naye. Yaani wa kuachana naye kabisa. Unajua ni aje? Wewe unajua hapa kuna situation gani hii mpaka Halima anakuwa anapotea. Sisi twende kwa mganga, mganga ndo atamaliza kila kitu.
Ah, wewe. Ayumu, kwa mganga tunapoteza. Mimi na wazo.
Wewe mawazo yako wewe ya kijinga jinga, achana nayo bwana. Wewe wazo gani sasa unataka kuniambia? Wazo gani?
Huyu tunamteka. Tunamteka yani tunapita naye tunamsomba yani afu tukifika huko tunamkanda, tunamkandika, tunamgawanya, tunambandika. Oya wewe si una kifua. Afu wewe si mwili mbavu. Nayo.
Hivi kumbe Mtesa wewe akili zako hazifanyi kazi. Eh? Yaani umteke mtu. Umteke mtu kwa sababu gani? Na hivi wewe kumbe unataka kwenda jela?
Wewe jela nini?
Unataka kufungwa? Wacha upumbavu wewe, sikiliza nikwambie haya mambo yamekaa. Sawa, na kama amekaa kishirikina shirikina tuamalize kishirikina. Achana na mambo ya kuteka mtu wewe. Utakuja
Ah, usichokijua ndugu yangu wewe sasa. Serikali kwanza iamini uchawi.
eti eh?
Sasa kumbe nini?
Ah, ina maana sisi tunamkamata, tunampuyanga, alafu mwisho wa siku anaeleza kwa nini Halima hatukumbuki sisi? Kwa nini?
Tena akizingua tunampaka.
Eh. Ampaka mafuta.
Eh.
Nyoko wewe. Wewe unaweza kumpaka mtu mafuta?
Mimi?
Eh.
Ah wewe, yani ningeshaka vitu vyangu mimi napaka vizuri tu.
Ah, kumbe Mtesa wewe ni mshenzi mshenzi.
Ah, achana na ushenzi.
Eh?
Sikia. Mimi bana nakupa mchongo yani. Nakupa mchongo yani mchongo wenyewe. Mchongo mchongoma lakini.
Mimi nafanya kazi yoyote, cha msingi tu hela iwe mezani.
Ila wewe ninapokuona wewe mwamba.
Mimi napiga mchongo.
Mchongo ndo huu ng'ombe wewe, tushakubaka, tumekukaba. Na usiongee chochote. Paka sisi tuanze kukuuliza maswali ya kueleweka ng'ombe wewe mbakaji. Mtu unatembea na mwanafunzi alafu unajifanya tutoke naye sasa sababu kuna watu. Tunatembea kidogo kidogo. Sawa?
Mimi nikwambie uboya tu.
Chama. Mtasa. Nakunya. Mwache wewe, mwache. Mwache.
Ahadi ya jini, ahadi ya jini, ahadi ya jini, ahadi ya jini.
Majini katika ulimwengu wameitawala dunia, wanatamani wangekuwa binadamu.
Halima, Halima, habaduni nguvu hana, amekosa kila kitu, maguru amemkata.
Mapenzi jamaa,
Samia na Samira, majini kutoka baharini,
wanamgombania maguru, Halima atapata nini? Mapenzi jamaa,